Yeah bro, if you want to do a reggae beat, first of all you have to turn down the tempo just like that. So let's check about the samples. Yes, good samples. Unajua reggae huwa haitaki makiki mazito mazito, so huwa tunatumia zile kiki nyepesi nyepesi, okay? Yes, na snare zake zinakuwa simple. Use like this one. Tumba and the rim like a snare, okay? Let's turn down the tempo. Tick, tick, tick. Yeah. Let's say tick, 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 tick. Na hii itakuja hapa. Let's turn the tempo. Tutaweka reverb hapa. So tutatumia gitaa. Tutatumia key zile zile, key zile zile za kawaida, okay bro? So just watch me. Okay, ngoja nipige kodi hapa. Kodi. After hapo utaweka piano. No. Pia humu humu kwenye hizi kodi zake hizi hizi, okay?
After hapo utaweka bass security hii hapa, bass namba 2. So, do do do. Let's play again. So inakuwa ni simple kama hivyo ya mpaka hapo tayari kitu kinaeleweka kabisa. So kinachofuata hapo, unaweza sasa ukaweka chords ambazo zikatembea kwa pamoja. Okay, let's put it chords. Okay. So sogeza hizi. Okay, vizuri. Okay. After kidogo sauti so kwenye drum. Okay, that is simple. That is simple, very simple. So kama ambavyo unaona, so leo mic yangu nimeshika kwenye mkono, stand yangu kidogo inazingua, ila wewe unachotakiwa kuzingatia ni maelezo, mambo ya stand achana nayo. So hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza ukapiga beat ya reggae na msanii anaweza akaimba kupitia hii frame simple tu ambayo nimeipiga hapa. Okay, hope umenielewa. Practice, then baada hapo kwa feedback nitumie nami nitakupa comment za kutosha. Thanks for watching. Ciao.